Naam, kuhusu biashara ya uuzaji wa vitoweo, yaani vitoweo vinavyotokana na ndege wadogo wanaopatikana au biashara inapofanyika kwa wingi zaidi katika maeneo ya wilaya ya Kondoa katika kijiji cha Kelema kwa miaka kadhaa mpaka hivi leo biashara hiyo bado inaendelea. Naam, katika biashara hiyo kuna makundi kadhaa yanaguswa, kuanzia kwa wale au katika maeneo ya vijiji vya jirani ambapo ndege hao hupatikana, yaani kuna mabonde maalum au kuna mbuga maalum zile ambazo zipo mule nje ya kijiji cha Kelema ambavyo ni vijiji vya kando, ambavyo katika vijiji hivyo wapo watu ambao wamejiajiri kwa kuwakamata hao ndege kwa mitego maalum. Kisha baada ya kuwakamata wapo watu ambao huwaandaa, ambao wanaweza wakawa ni wenyewe au kwenda kuwauzia wateja wengine kwa ajili ya kwenda kuwaandaa kuwa kitoweo ambacho kinaweza kuliwa moja kwa moja katika bila kutegemea kwenda kuandaliwa tena, kinakuwa kimeshaandaliwa. Na baada ya hapo kuna kundi lingine la vijana ambalo huwa hufanya kazi ya kuwauza katika vyombo vya usafiri, mara nyingi hasa hasa ni mabasi ambayo yanayopita maeneo ya Kelema. Basi biashara hiyo hufanyika, na si mabasi peke yake au magari ya abiria peke yake, lakini hata magari yoyote yale wanayovutiwa na ile biashara, kwa sababu ile biashara imekuwa ni maarufu na inalitangaza eneo la Kelema, kijiji cha Kelema kutoka miaka kadhaa mpaka hivi leo tunavyoongea. Lakini pia sio hivyo tu, wale vijana wanaofanya hizo biashara huwa kuna baadhi ya nyakati au baadhi ya magari huwa likifika au linaposhuka au linaposhusha abiria katika kijiji cha Kelema, basi baadhi ya vijana nao huwa wanaingia ndani ya lile gari na kuuza mpaka sehemu fulani, hasa magari yanayokuja Dodoma wanauza mpaka sehemu fulani, kisha wanashuka wanarudi na magari mengine. Kwa hiyo biashara maarufu sana inafanyika kwenye vyombo vya abiria, hasa mabasi yanayotoka mikoani. Mfano njia hii ya Kelema ambayo magari hutoka mkoa wa Kilimanjaro na wilaya zake za Same, Rombo, Moshi yenyewe, Tarakea na sehemu zingine mpaka mkoa wa Arusha na wilaya zake na mkoa wa Manyara na wilaya yake maarufu ya Babati na zingine ambazo magari hukatiza katika wilaya ya Kondoa, hasa katika kijiji cha Kelema, kwa sababu njia hii ni maarufu mpaka kufika Dodoma na kuendelea kwingine. Kwa hivyo biashara hii imeajiri makundi ya vijana wanaokadiriwa kuwa na kati ya miaka 12, 13 na chini ya miaka 30. Hapa ndo utapata vijana wengi. Imegusa kidogo kwa ajili vijana kwa asilimia kubwa, kwa sababu biashara ile imeshakuwa ni alama ya eneo la Kelema na alama ya eneo la Kondoa. Hivyo hii ni sehemu fupi tu ya kuelezea kuhusiana na shughuli hii ya uuzaji wa vitoweo, yani ndege, katika eneo la wilaya ya Kondoa katika kijiji cha Kelema. Si hivyo tu, biashara hii imeshaingia na kwa kiasi fulani ilitaka kuingia katika mji wa Dodoma, ilikuja lakini haikuota mizizi, haikuchanua. Haikuchanua na sababu zikiwa ni umbali wa kuja kuuza, kwa sababu zile biashara ni za wajasiriamali wadogo wadogo sana, ambao katika wauzaji wa ndege hao huwekwa katika vyombo maalum kama sufuria tu, ni sufuria sana sana, au katika vikapu vya plastiki vile vya kuuzia vitafunwa mbalimbali kama maandazi na vitumbua. Kwa hivyo ni biashara ambayo inapoandaliwa mpaka kuja kuuzwa mara nyingi inakuwa ni vitu vilivyopoa, kwa hiyo havitaki viende mbali ili vipoe zaidi. Kwa hivyo hiyo au haya ni maelezo mafupi kuhusiana na uuzaji wa ndege katika kijiji cha Kelema, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Asante.